Hasara sisi wakulima, hasa kwa mimi mkulima, kwa sababu tukipiga mahesabu ya korosho, bwana, natoa kama maelezo, bwana, uyachukue mwenyekiti. Ukipiga mahesabu ya korosho eka moja, bwana, ukichukua eka moja kununua, bwana, au kufyekea chini shilingi 70 eka moja. Unarudi, bwana, unataka kwenda kuna nini, kwenda kupulizia korosho ile inadai kila mkorosho mmoja ni shilingi 3,000, ni shilingi 300. Mafuta unanunua ya petroli, bwana, shilingi 3,000. Baada ya shilingi 300 unampa mpuliziaji na shilingi 3,000 unanunua mafuta. Ukirudi korosho zile unataka usafishie, achilia mbali ya kufekea, unaposafishia zile korosho, bwana, kila mkorosho mmoja shilingi 1,000.
Hoja yako.
Hoja yangu nasema hivi, hizi bei, bwana, pamoja na kukubaliana na bei, bwana, sisi wakulima tunaumia.
Tumefanya mnada wa sita wa korosho kimkoa. Mpaka kufikia mnada huu wa sita tumeuza takribani tani 9 za korosho. Bei kulingana na soko la dunia ilivyo kidogo haijakuwa bei nzuri, imekuwa ikipanda na kushuka kidogo, lakini leo tumeuza kwa kilo moja kwa bei ya shilingi 1709 na senti 13. Kwa mnada wa leo tumeuza tani 1140 na daraja la pili zilikuwa chache tani 3, tumeziuza kwa bei ya shilingi 1250. Wito kwa wakulima na wadau wote wa zao la korosho ni kwamba tunaelekea sasa hivi kwenye kipindi cha mvua, na mvua ni adui, huathiri sana zao la korosho, korosho ghafi zile. Kwa hiyo na himiza rai yangu kwa wakulima ni kwamba watoe korosho zao majumbani, wazipeleke kwenye vyama vyao vya msingi ili taratibu za kusubiriwa ghala kuu na hatimaye kuuzwa zifanyike kwa wakati. Vinginevyo korosho hizo zitaathiriwa na unyevu.
Sasa sisi tuna bei ya pamoja, lakini mimi niseme ndo kawaida ya jambo la kupata. Jambo lolote la kupata, haya mambo yanaweza kutokea. Sisi tushauza korosho hapa shilingi 800, wenzetu kusini wanauza 2500. Hatukupiga hesabu ya korosho tunapulizia shilingi ngapi, lakini leo sisi tunashindana kwenye bei. Na mimi kwanza niwashukuru sana wakulima na viongozi wa vyama vya msingi kwa kazi nzuri walioifanya mwaka huu. Tumepiga hatua kubwa sana ambayo hata mimi sikutegemea. Kwa hiyo kidogo kidogo sisi tutakwenda, tutafika huko huko kwenye bei. Kikubwa ni subira tu. Kwa hiyo sisi tumesikia, kwa sababu tutazungumza na mimi mkulima mwenzio. Kwa hiyo unalosema na mimi ndo nasema hilo hilo. Mimi nataka hata ifike kilo shilingi 10,000. Kwa sababu na mimi nitafaidika kwenye hiyo bei. Kwa hiyo kikubwa hiyo sisi tumekusikia mzee.